Mohamed, mnyama umemuona 24 25, taswira gani unaondoka nayo nyumbani usiku huu?
Tuna timu nzuri sana ya kujivunia. Wanasimba watembee kifua mbele kwa timu hii. Hii timu inakuja kuleta ubingwa wa NBC Premier League, inakuja kuleta ubingwa wa FA, lakini pia kufanya maajabu kwenye CAF Champions League. Mimi ni pamoja na mbali na ushabiki ambao nao, lakini pia mimi ni mchambuzi wa soka. Leo nimechambua kikosi changu kuanzia kwenye goalkeeping, defensive area, midfield area, attacking midfield, wings pamoja na attacking area, maana yake eneo la ushambuliaji.
Sehemu gani ambayo umeiona imekuwa bora kabisa leo?
Striking area, defensive area. Eneo la ushambuliaji na eneo la kuzuia. Una Anthony Mligo. Wow. Unaweza kupata usingizi mwanana. Ni usingizi mwanana, kuna upepo mwanana. Anthony Mligo, ladies and gentlemen, tutamsahau Shabalala.
Wewe mrithi amepatikana leo hii tu
Tutamsahau Shabalala brother, tutamsahau Shabalala.
kabisa.
Brother, to me sikuwa na uhakika huo kwamba mbona mwalimu amemhitaji Anthony Mligo kutoka Namungo aje kuchukua nafasi ya Shabalala Mohamed Zimbwe Junior ambaye amefanya makubwa kwenye Simba zaidi ya miaka 10. Nini kitu gani potential ambacho amekiona kwenye miguu ya huyu bwana mdogo ambaye kimsingi watu wengi tulikuwa tuna imani naye, hata mimi. Lakini leo ameni surprise for the first time kwenye game kubwa kama hii dhidi ya Gor Mahia. Wow, bwana mdogo anajua, anajua na anajua tena. Ni fullback ambaye amekamilika, anakaba kwa wakati, ana overlap, anapanda, anakwenda kumwaga maji, anatengeneza nafasi, anarudi.
Watu wengi wamemzungumzia Kamara, wewe umzungumzia hata kidogo dokta?
Nimeanza kwenye eneo la beki. Sijazungumzia Kamara ambao leo amecheza maeneo matatu ndani ya uwanja. Amecheza kama kiungo mshambuliaji, defensive midfielder, lakini kama beki namba 3 pia, baada ya mwalimu kumswitch kwenye maeneo tofauti tofauti. Na leo mwalimu alikuwa anawaonyesha mashabiki wa Simba wengi ambao wametoka maeneo tofauti tofauti uwezo wa Nabi Kamara ni namna gani. Mchezaji ambaye ana uwezo, IQ, mentality kubwa, ni mchezaji ambaye ana maamuzi mazuri, ana uwezo wa kumiliki mpira mguuni mwake na mpira ukamtii. Yaani mpira ukifika mguuni mwa Nabi Kamara unamtii, unafuata maelekezo yake, sababu mguu wake ni kama una sumaku, ni kama chuma kimenasa kwenye sumaku, maana yake hakiwezi kutoka.
Unafuata maelekezo.
Huyo ni Nabi Kamara, lakini jezi aliyovaa mgongoni ni jezi namba 30 ambayo alikuwa anaivaa fundi wa mpira ambaye alishawahi kwenda mbele za haki na Mwenyezi Mungu amrehemu kwaliko.
Amen.
Unamzungumzia Patrick Mutesa Mafisango, jezi namba 30. Na Simba ukipewa jezi namba 30 umepewa heshima kubwa.
We
Huyu bwana mdogo ana kitu. Huyu Nabi Kamara tumi leo ndo alikuwa man of the match, mchezaji bora wa mchezo. Na kama ulikuwa unafuatilia kila akishika mpira jukwani watu wana kanga chips. Wow, watu wanashangilia maana yes, manake he was born to entertain people.
kwa kile anachokifanya
Alikuwa anataka tupate burudani kwa sababu leo ni sikukuu ya kitaifa, ni sikukuu ya Afrika na tumekuja kuenjoy football. Watu wametoka Mwanza, Wasukuma, Watania wenzangu Wasukuma, lakini kuna Waha wenzangu wametoka Kigoma pale Kibondo nikozaliwa mimi, wamekuja kutazama hii mechi. Kuna watu wametoka United States of fucking A straight wamekuja kutazama mechi hii. Maana yake lazima wape burudani ambayo wataondoka wasijutie nauli zao.
wanastahili.
Brother, huyo
Bwana, kwa ufupi kabisa na kwa dakika, kwa sekunde chache, Suleiman Mwalimu Gomez kwa dakika chache alizocheza, kama taifa tumepata hazina ya striker, kama Simba wamepata mtu sahihi.
tumepata mchezaji mzuri sana Selemani Mwalimu, ni kama unamzungumzia Alan Shearer, mfungaji bora wa Uingereza muda wote. Ni kama unamzungumzia mchezaji anaitwa Dimitar Berbatov. Ni kama unamzungumzia mchezaji ambaye anaitwa Ronaldo Luis de Lima Nazario kutoka pale Rio de Janeiro, Brazil. Unanielewa vizuri? Ni kama unazungumzia wakina Del Piero. Ni kama unamzungumzia mchezaji anaitwa Erling Haaland.
Wewe
Ni kama unamzungumzia mchezaji mmoja ambaye anaitwa Milito.
yani Suleiman Mwalimu anakaa nao wao meza moja.
Ni kama unamzungumzia mchezaji mmoja ambaye alikuwa ni tisa kufa mtu, Romelu Lukaku. Ni kama unamzungumzia mchezaji hatari alikuwa anaitwa Diego Costa. Ni mchezaji ambaye anakupa kila kitu kwenye eneo la ushambuliaji. Ni mchezaji ambaye anajua kucheza kwenye pattern ya aina yote. Huyu Selemani Mwalimu ni mchezaji ambaye ni mkatili akikaribia lango. Ni mchezaji ambaye anaifanya eneo la ulinzi likose kujiamini, likose kuwa huru, lifanye makosa ya kujirudia. Uwepo wake yeye ni mchezaji hatari sana, na to me, kwangu mimi, he is a good player, he is a right player kusajiliwa na klabu ya Simba, na atatusaidia sana kwenye ligi kuu Tanzania bara. Na tunaanza Tarehe 16 dhidi ya
Jamaa ndo anasema furaha yenu inaishia leo tarehe 16, kisu kwenye koo
tarehe 16 tunamfunga Yanga, na hatuwezi kuwa na tajiri kama Jayrutty alafu tukafungwa na Yanga Afrika.
kabisa.
Mtu ameweka bilioni 38.5 katuletea jezi nzuri original kama hizi, jezi ambazo zimetikisa dunia, alafu tufungwe na Yanga. Niwaambie tu kupitia tajiri Jayrutty tutakwenda kufunga Yanga tarehe 16.
Wanasema wamekupigia ni mara tano, mwembe wao wa uwani nyie.
Sisi tumefanyaje? Tunauvunja mwiko tarehe 16.
Wewe
Brother, believe me or not, tunauvunja mwiko tarehe 16.
Dokta, maneno hayo
Hii clip unikumbushe.
wanayanga niitunze.
Uitunze. Tarehe 16 tutamfunga Yanga bao 2 na itakuwa ndo mwanzo na mwisho wa kukata utepe wa kumfunga na Yanga, kufungwa na Yanga. Tutakwenda kwa ligi kuu Tanzania, tutakwenda kimataifa tarehe 20 dhidi ya Gaborone, tutashinda. Tutarudi hapa dhidi ya Gaborone mechi ya marudio tutashinda. Tutakwenda Tabora tarehe 30 tutashinda, na ligi kuu Tanzania bara itakuwa imefunguliwa rasmi.
Mwendo wa kurudisha makombe Msimbazi.
NBC Premier League, FA, Ngao ya Jamii na CAF Champions League msimu huu tutafika mbali sana. Kama sio nusu finali basi itakuwa finali na kuchukua ubingwa wenyewe. Umemsikia tajiri pale ndani Mohamed Dewji Mo amesema ndoto yake na shabaha yake ni bado ni ile ile, kuchukua ubingwa wa Afrika.
Kila la heri Dokta.
Kila heri.